Mimi naitwa Hamisi Ugo, jina maarufu Mbeba Lawama, yote ya kwangu. Lingine la mwisho Tomaso. Yaani katika siku zote ulizokuwa unakuja ukizungumza hapa, nafikiri tulikuwa tunapigizana kelele sana kwa sababu wote ni wakazi wa wapi? Wa Vingunguti. Lakini kileo kidogo umenifurahisha ile hotuba, sio hapa ulichosema. Ile hotuba kidogo imeingia kichwani. Kwa vile umefanya hilo, kwa nini nisikupe pongezi zako? Lakini sasa isiwe sasa tumesikiliza hotuba halafu kesho mkurugenzi anakuja na mipango yake kuja kututimua. Hiyo balaa nyingine. Unaambiwa unaweza ukafanya yote mabaya ukaja kunena moja zuri, lazima tukusifie kwa kauli ulizozisema. Kama umeweza kutufanya si tukae hapa, hata maombi mengine tunaomba uyafanyie kazi. Mimi katika pongezi zangu nataka kukuambia ukweli ninaotaka kuunena mimi mwenyewe ni kwamba hata kule Kidimu tunakozungumzia sisi, tunachojutia, mimi hasa mtu wa kawaida, kupewa mwezi mmoja niwe nimelipia, shida ndipo ilipo hapo. Na mimi nikijua kwamba we mbunge ndo rais wa jimbo langu, mkuu wa mkoa mimi sikumchagua. Mimi nimekuchagua wewe unisaidie mimi kama Mama Samia alivyochaguliwa. Sasa kama akija tu yule bwana hakuna swali, nakupeni mwezi mmoja, tuende wapi? Nakupongeza kwa mwaka huu. Yaani hata siku moja Koka sijawahi kukupongeza, lakini leo nakupongeza.
Ninachokuomba Mheshimiwa Mbunge, mimi nimekuja hapa na miaka 45, mpaka sasa hivi mimi na miaka 69. Sina uwezo wa kulipia bei ya soko. Ninakuomba mbunge wangu, kwa jitihada zako zote ulizonazo, bado tupiganie. Tuko tayari, lakini bado tupiganie, utuangalie sisi ambapo tumekaa kwa muda mrefu na mpaka sasa hatuna uwezo. Tumezoofishwa mno kwa miaka hiyo yote hiyo mpaka kufikia leo. Nafikiri nikiwataja wakuu wa wilaya karibuni 8 waliokuja kutukuta tuko hapa, wakuu wa mikoa karibuni 6 wakati tuko hapa, na wote wameondoka, na wengine wakaomba radhi kuja kugombea udiwani hapa.
Mimi naitwa Method Rwelamila, mkazi wa Vingunguti. Nimekuja hapa Vingunguti mwaka 2000. Sasa hivi na miaka 22 na ushee niko hapa na nimezeekea hapa Vingunguti. Mimi wengine wote wamesema, lakini mimi kingine ambacho mimi nataka nikuombe mbunge, sisi hapa ni masikini. Ujue watu wa Vingunguti waliingia ni masikini, sio matajiri. Mimi ninachoomba utusaidie kama mlivyosaidia upande wa pili, na sisi huku mtuingizie kama mlivyoingiza kwa wale, mtupe gharama kama zile. Sisi huku sio matajiri. Ukiangalia asilimia kubwa sana wa watu wa huku ni wakulima, wauza mchicha. Sasa muuza mchicha ukimwambia bei ya soko ataweza au utanyang'anywa? Na sasa hivi tunavyoona, ukishindwa nakupa mwezi mmoja, ukishindwa tu wanakunyang'anya. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, siko mbali sana na hawa, lakini nakuomba utusaidie hilo.
Nimesema natanguliza shukurani kwanza kwa kazi kubwa ambayo Mheshimiwa mbunge umeifanya. Kazi ambayo naona pengine itakuwa ni ndogo kidogo kuliko hiyo ambayo umeifanya tayari ya kuirudisha Vingunguti kwa wananchi, ni hii ya bei. Ukimaanisha kwamba ni bei ya soko kama walivyoitamka mara ya mwisho, ina maana ni 6,000 na 7,500 kwa square meter, kitu ambacho naona kwa kweli sio affordable kwa watu tulio wengi. Wenzetu ambao walisharudishiwa tangu zamani walipewa bei ambayo ni ya chini sana, lakini mpaka sasa hivi bado kuna migogoro. Sasa hilo Mheshimiwa mbunge, mimi nilikuwa bado naungana na wenzangu kwamba uendelee kutusaidia.
Kwanza mwishoni nikaomba swala la kuvunja lisitishwe. Wakanikubalia, wakasitisha. Ndio maana uvunjaji haujawepo. Hapo vipi? Kazi sio kazi hiyo. Wana Vingunguti, kazi sio kazi. Kwa hiyo baada ya hatua ya kwanza kwamba walipotoa notice, mimi niliagiza swala la kuvunja lisimame kwanza mpaka tutakapojadiliana. Walitii, walinielewa, tukasimama. Kwa hiyo hatua ya pili nikasema sasa katika huo mpango mji na hususan katika eneo la Vingunguti, na naomba nieleweke, nazungumzia eneo la Vingunguti. Katika eneo hilo kubwa lililobaki bado kuna watu wengine kule wamejenga. Mimi hao siwazungumzie kwa sasa hivi, kwa sababu waliambiwa mara nyingi mara nyingi wasijenge, wakaendelea kujenga. Sasa huko mimi sitahusika. Mimi nahusika na kwa wale ambao tulikuwa tunapambana nao, ambao walishajenga, nilikuwa nawapambania, ambao walishajenga toka awali. Naomba nieleweke vizuri, ambao ni eneo la Vingunguti. Nikasema sasa, ili kuwasaidia hawa wananchi wa Vingunguti, hebu ndugu zangu, eneo hili basi katika mpango tuondoe mambo ya viwanda, tuweke makazi, ili makazi hayo yaweze kuwachukua wale wananchi walioko katika eneo hilo na wenyewe waendelee kuwepo wakazi. Hapo vipi? Lakini najua kuna watu wanapita pita huko, unajua mbunge hana habari na sisi na tunavunjiwa. Thubutu. Najua hapo. Lakini mnanijua, kwanza mimi ni mbunge ambaye siji kudanganya ili mnipe kura. Ningekuwa mdanganyifu ningeshawadanganya vitu vingi, uongo kweli? Lakini ukiona nimekuja, nakuja na kitu cha ukweli. Kinapendeza ni cha kwetu, kinauma ni cha kwetu, lakini hakuna kinachofanyika mimi sikijui. Na sio kwamba ubunge kama walivyotangaza watavunja, basi nije nichukue wananchi twende tukajipange tuzuie greda lisije. Huo sio ubunge, huo ni wanaharakati. Uongo kweli? Ambao wanaharakati hausaidii. Hivi siku nyewe na mbunge wenu mkawekwa ndani, sasa kuna nini hapo? Kuna tena kiongozi anayekutetea? Anakuwa hayupo. Kwa hiyo mimi siko huko kwenye wanaharakati, niko katika kufanya kazi yangu kama mbunge, lakini sauti yangu kupitia kwenu ni nzito. Ndio maana nilisema hakuna uvunjaji na haukufanyika. Uongo kweli?